Asante sana. Kama tulivyozoea kwamba huu ni mwendelezo wa kupokea wageni wetu ambao ni vyama rafiki, na kwa vile CPC na Chama cha Mapinduzi ni marafiki wa zamani tangu waasisi wa vyama vyetu, Maalim Abedi Karume pamoja na muasisi Mwalimu Kambarage Nyerere. Kwa hiyo bado tupo katika mustakabali wa kuwa na urafiki nao. Kwa hiyo leo ni siku ya pili tangu wawasili jana, tumeenda kuwapokea na tumewatembeza katika maeneo mbalimbali ya kihistoria hapa Zanzibar, na ratiba ya leo ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa makada wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wa ngazi mbalimbali, hasa hasa ngazi za chini, kuanzia ngazi za matawi, wadi, majimbo, ngazi kama hizo. Mafunzo haya yanalenga tu kwamba ni kuwapatia uzoefu katika masuala mazima ya uongozi katika chama na pamoja na masuala ya uchumi wa nchi zetu, pamoja na kujikomboa kiuchumi zaidi na kutokomeza umaskini. Asante sana. Matarajio yetu makubwa ni kwamba elimu kwanza inakuwa inaongeza maarifa zaidi, na maarifa ni sehemu ya kujikomboa. Kwa hiyo matarajio yetu kwa makada wetu hawa watakuwa wamenolewa zaidi na kuweza kujipatia elimu ili kuweza kuwasaidia kwa manufaa ya chama chao pamoja na jamii yetu kwa ujumla, kama kwenye imani yetu ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwamba imo sehemu ya elimu na kwamba tutajielimisha kwa manufaa ya kwetu wenyewe pamoja na jamii yetu kwa ujumla.
中联部专家组来到坦桑尼亚革命党桑给巴尔这个地方来访问，我们是昨天到达的。昨天到了之后呢，我们首先拜会了坦桑尼亚革命党迪姆瓦副总书记，我们还拜会了坦桑尼亚革命党在桑给巴尔的支部，对坦桑尼亚革命党，特别是在桑给巴尔地区的情况有了更多的了解。今天这个座谈交流呢，对我们来讲是非常重要的。一方面呢，我们的专家向坦桑尼亚革命党的朋友们介绍了中国共产党有关方面的情况。另一方面呢，我们也从大家的身上更多的了解了坦桑尼亚革命党有关情况，特别是坦桑尼亚革命党在桑给巴尔开展工作的情况。从这些相互交流当中呢，我们切实感受到坦桑尼亚革命党同志们对中国共产党、对我们专家组的深情厚谊，也切实感受到了中坦两党两国友谊确实是深入人心。从昨天抵达桑给巴尔，卡地亚书记全程陪同我们，在我们所有的行程当中，他都是细心安排，对我们照顾得非常周到，我们也非常享受在这里的每个时刻，大家都留下了美好的印象，不仅仅是对坦桑尼亚革命党高度的组织性、严明的纪律性，还有你们强大的执政能力、基层组织建设的情况，还有以及桑给巴尔非常美丽的风景，为我们大家都留下了，就是虽然时间很短，但是我想这是我们一生当中难忘的美好时刻。谢谢。